Officielle ya session parlementaire ya Sud Kivu, na tayari baada ya discours ya président wa Assemblée provinciale, tumesogelea quelques députés na tuko naye hapa ambaye sasa atambulisha.
Jambo ndugu, ninaitwa Honorable David Bubasha, niko mchaguliwa wa hapa Uvira kwa ngazi ya jimbo. Kweli tariki za leo 30 mwezi wa kenda mwaka huu, bureau ya Assemblée provinciale ya Sud Kivu imeamua kufuatana na sheria ya intérieur kufungua officiellement session ya septembre. Tumefungua leo na sisi kama wanamemba au wadéputé ilitubidi tukuje kwa haraka kusikia jinsi bureau au assemblée yetu itafungua officiellement hii session.
Nini ambayo tu raia wasubirie juu ya hii session parlementaire ambayo imefunguliwa leo rasmi jimboni Kivu Kusini, hasa katika ambayo ni assemblée ambayo iko hapa mjini Uvira? Nini ambao raia wa Sud Kivu na Uvira wasubirie juu ya hii session budgétaire?
Session de septembre tunaitaga tena session budgétaire, ni wakati wanabunge wanakutanana, wanapokea proposition ya budget rectificatif ya 2025, pia wanapokea proposition ya budget 2026 ambayo gouvernement provincial inaleta kusudi tuichambue, na baada ya kuichambua tuikubali. Hiyo budget hiyo, hii session budgétaire ni ndani unakuwaka miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itafanyika kwa ngazi ya province yetu. Pia ni wakati ambao tunapashwa kujua kama tutamobiliser marecettes namna gani kusudi zile miradi ifanyike. Ndio maana inaitwa session budgétaire. Na kwetu sisi kama wabunge wa hapa Uvira ni kuambia raia tu ibaki tayari kupokea kazi ambayo tutakwenda kuifanya, kwa sababu ni kwa hii session ndo tutapatia gouvernement programme, plan d'action annuel ya 2026, na hapo tutajua fasi gani gouvernement itafanya nini, kilalo cha wapi gouvernement itajenga, masomo ya wapi gouvernement itajenga, na itatosha pesa wapi na itazipokea namna gani.
Na kwa wenzako wanabunge unaweza kuomba nini, na wakati nchi inapita katika situation ambayo inajulikana, unaomba nini wenzako wanabunge wa jimbo la Kivu Kusini?
Ninaomba kwa wanabunge wa ndugu zangu wapendwa kwamba wasiogope, wasiogope ingawaje hali ya nchi, vita na wasiwasi, wasiogope, wajipe moyo, watumikie raia sawasawa na jinsi raia imewachagua. Asante.
Na labda message kuu kwa raia wa Uvira ambao wanasubiri wasubiri ni kwenu nyinyi wanabunge ambao wamewachagua na raia wote wa Sud Kivu.
Message ni hiyo ambayo nimetuma tayari. Sisi wanabunge tuko hapa, tunaambia raia kwamba watupe macho, watuombee Mungu tufanye kazi sawasawa na jinsi wametutuma, kusudi miradi ya maendeleo ijulikane na ikuwe financée à travers mobilisation ya marecettes na raia ipokee kitu ambacho ni maendeleo.
Nashukuru.
Asante.